Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tukihakikisha haki za wenye ulemavu tunawekeza katika mustakabali wa pamoja, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa waonya kuhusu ukatili na unyanyasaji wa watoto wakati huu wa COVID-19. Na leo mashinani tutakwenda nchini Vanuatu kuona jinsi watoto wanavyozingatia usafi wa mikono ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Mei 6 mwaka 2020. Katika mazingira ya kawaida, watu wenye ulemavu mara nyingi hukosa fursa ya huduma za msingi kama vile elimu, huduma za afya na fursa za kiuchumi au ushiriki katika jamii. Hayo yamesemwa leo na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika uzinduzi wa sera kuhusu watu wenye ulemavu na janga la corona au COVID-19. Tupate maelezo zaidi na John Kibego.
Katika uzinduzi huo, Bwana Guterres amesema janga la COVID-19 linaathiri kila nyanja ya jamii zetu, na leo hii anaeleza jinsi gani janga hili linavyoathiri watu bilioni 1 wenye ulemavu duniani.
The pandemic is intensifying these inequalities and producing new threats.
Janga hili linaongeza hali ya kutokuwepo usawa na kutoa vitisho vipya. Watu wenye ulemavu ni miongoni mwa walioathirika vibaya na mgogoro huu katika upande wa vifo.
Persons with disabilities are among the hardest hit in this crisis in terms of fatalities.
Amesisitiza kwamba ni lazima tuhakikishe haki sawa za watu wenye ulemavu katika fursa za kupata huduma za afya na mipango ya kuokoa maisha wakati wa janga hili. Ameongeza kuwa watu wenye ulemavu waliokuwa wakikabiliwa na ubaguzi kabla ya janga la COVID-19 sasa wako katika hatari ya kubaguliwa zaidi na hata kupoteza ajira zao. Hivyo ametoa wito wa kuchukuliwa hatua akisema.
I urge governments to place people with disabilities at the center of COVID-19 response and recovery efforts and to consult and engage them.
Nazitaka serikali kuwaweka watu wenye ulemavu katikati ya hatua za kukabiliana na kujikwamua na janga la COVID-19, kujadiliana nao na kuwahusisha.
When we secure the rights of people with disabilities, we are investing in our common future.
Tutakapohakikisha haki za watu wenye ulemavu, tunawekeza katika mustakabali wetu wa pamoja.
When we secure the rights of people with disabilities, we are investing in our common future.
Nchini Kenya, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linashirikiana na jamii ili kusaidia kuepusha kusambaa kwa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 hususan kwenye maeneo ya makazi duni. Jason Nyakundi na ripoti kamili.
During this corona pandemic, I have been educating the community, going house to house, educating the family about the modes of transmission of coronavirus and prevention measures, and educating the family on how to wash their hands using the running water and the soap.
Katika eneo la Kichinjio katika makazi duni ya Kibera mjini Nairobi nchini Kenya, Violet Chemesunde yupo kwenye harakati za kuelimisha jamii dhidi ya virusi vya korona. Bi Chemesunde ambaye ni mfanyakazi wa kijamii wa kujitolea kwenye eneo hilo, anasema kuwa tangu mlipuko wa janga la korona amekuwa akielimisha jamii akipita nyumba kwa nyumba kuelimisha familia jinsi virusi vya korona vinaambukizwa na jinsi ya kunawa mikono kwa kutumia maji tiririka na sabuni sambamba na kuepuka kuchangamana.
And also I teach them on social distance. I wanted to become a community health volunteer to assist the community about health. Some challenges I face when go house to house in the community is that we have those who are very poverty.
Hata hivyo, kuna changamoto kama vile baadhi ya familia maskini kushindwa kununua sabuni na maji tiririka. Licha ya changamoto hizo, wakazi Kibera wananufaika na kazi inayofanywa na Bi Chemesunde, kama anavyosema Joyce Mterengo, mkazi wa eneo la Kichinjio.
CHV amenifunza jinsi ya kunawa. Kama unanawa, yani unanawa, sio tunahesabu kunawa utanawa mara ngapi, lakini natakana ukitoka ukirudi unanawa. Kama unakohoa, hakikisha mdomo umefanya nini, umeifunga vizuri. Inafaa mpatiane distance kidogo, usiwe karibu na mwenzako. Na kama ni kuketi yenyewe, sisi huwa tumezoea kukaa karibu karibu, lakini kwa saa hizi itabidi kwa hili janga tujipatie nafasi ndio tuepuke na hii shida yenye iko huku Kenya.
Wafanyakazi wa kujitolea wanaomba kuwepo kwa vituo zaidi vya kijamii vya kunawa mikono kwa sababu ya maji tiririka kama njia ya kutokomeza korona. John Obisa ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano UNICEF nchini Kenya, yeye ana maombi matatu kwa wakazi wa Kenya.
Number one,
Mosi, nawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa angalau sekunde 20. Pili, unapotoka nje, vaa barakoa, kwa sababu unapotumia barakoa unalinda uwapendao iwapo tayari wewe umeshaambukizwa. Ujumbe mwingine, sote tuwe macho. Kile kidogo unachoweza kufanya kujilinda wewe na kulinda wapendwa wako ili kukomesha korona.
to stop and komesha corona.
Tayari Kenya ni miongoni mwa mataifa yenye maambukizi ambako tayari watu 490 wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huo, huku wengine 24 wakifariki dunia.
Na punde ni mashinani ambapo watoto wanaelimishana jinsi ya kunawa mikono ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni ANOLD KAYANDA, tunasonga mbele. Umoja wa Mataifa umesema kuna haja ya haraka ya huduma ya kuwalinda watoto ili kupunguza hatari ya ukatili wa kingono na unyanyasaji mwingine kote duniani, hasa wakati huu mamilioni wakisalia nyumbani kutokana na janga la virusi vya korona au COVID-19. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
Taarifa iliyotolewa leo na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, mtaalamu maalum wa haki za binadamu wa umoja huo kuhusu uuzaji na ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, Mama Fatima Singate, imeonya kwamba ripoti za ongezeko la machafuko dhidi ya watoto na mifumo mingine ya unyanyasaji wa kingono na ukatili wakati huo wakisalia majumbani sababu ya COVID-19 vitakuwa na athari za muda mrefu kwa mamilioni ya watoto hao kote duniani. Taarifa imeongeza kuwa kati ya watoto milioni 42 na milioni 66 kote duniani tayari wako katika hali mbaya ya kiuchumi na kijamii hata kabla ya athari zilizojificha za janga jipya la COVID-19. Mtaalamu amesema kwamba hivyo athari za janga hili kwa mamilioni ya watoto zitakuwa mbaya sana endapo dunia itakuwa nzito kuchukua hatua za huduma za kuwalinda kwa ajili ya kuubaini mapema na kuuzuia ukatili huo. Mama Singate amesisitiza kuwa ni muhimu sana kuwa na picha kamili na hatua za ulinzi wa haraka kwa watoto ili kutathmini ukubwa wa tatizo hilo, hususan kwa watoto walio katika mazingira hatarishi, ikiwa ni pamoja na wakimbizi, wakimbizi wa ndani, wasio na makazi, wahamiaji, walio katika makundi ya wachache, wanaoishi katika makazi duni, watoto wa mitaani, wanaoishi katika makazi ya wakimbizi na wale wanaoishi katika vituo vya kulelea watoto. Mtaalamu huyo amesema vikwazo vya kusafiri kwa sababu ya COVID-19 vimeibua mifumo mipya ya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto, ikiwemo majaribio ya huduma za kuwasafirisha au kuwapeleka watoto kwa magari kwa ajili ya kufanyiwa ukatili wa kingono. Na mnukuu akisema kuwa pia kumekuwa na ongezeko la idadi ya majaribio ya kuingia katika wavuti zilizo na picha za video za watoto wakifanyiwa ukatili wa kingono. Kutengeneza picha hizo au kuzionyesha moja kwa moja mtandaoni sasa imekuwa njia rahisi na mbadala ya kuwaingiza watoto katika mtandao na shughuli za kingono na kuuza picha zao katika jamii ya mtandaoni. Hivyo amesema hatua zisipochukuliwa sasa, basi janga la COVID-19 litawacha ambao tayari wako nyuma kubaki nyuma zaidi na kukiuka ahadi iliyowekwa na malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya kutomwacha nyuma yeyote yule, ahadi ambayo sasa ni muhimu kuliko wakati mwingine wowote.
Na sasa ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Vanuatu kuona jinsi watoto wanavyoelimishana namna ya kunawa mikono ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona.
Umesikia kuhusu virusi vya korona?
Ndiyo, lakini nawezaje kujikinga mimi na familia yangu?
Njia moja mwafaka zaidi ya kujikinga ni kunawa mikono yetu kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20.
Ukweli?
Ndiyo, ngoja nikuonyeshe jinsi ya kunawa mikono vizuri. Lowesha mikono yako, paka sabuni kila mahali kwenye mikono yako, sugua pande zote za mikono yako, pamoja na nyuma ya kiganja, katikati ya vidole na chini ya kucha kwa sekunde 20. Kisha nawa mikono yako vizuri kwa maji tiririka, alafu kaosha mikono yako. Ni rahisi, kila mtu anaweza kufanya jukumu lake na kutulinda sisi sote kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, na hivyo pia wewe waweza kuchukua jukumu.
Sasa najua jinsi ya kunawa mikono yangu vizuri na kujilinda na pia kuilinda familia yangu dhidi ya virusi vya korona.
Shukrani sana watoto kutoka Vanuatu kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na unayo nafasi ya kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni ANOLD KAYANDA, kwa heri kutoka hapa Marekani.